Rasmi ndani ya maduka ya VunjaBei tayari jezi za Young Africans kuelekea msimu mpya zimekwisha anza kuuzwa baada ya muda mchache usiku kuamkia jana kutangazwa pale kwenye taifa la Malawi. Tumezungumza na baadhi ya mashabiki hapa ndani na kwenye mkono wangu wa kushoto nimeshika jezi nyeusi ya Young Africans, na hii kwa namna moja au nyingine mwitikio wake umekuwa mkubwa sana. Lakini hapa ndani taarifa nzuri ni kwamba zinapatikana zote, nyeusi, kijani na njano. Nazungumza na Ludwin Paul, afisa habari na mahusiano wa VunjaBei. Tuzungumze namna ambavyo mwitikio ulivyo wa mashabiki kuja kununua hizi jezi, mzigo ukoje hapa, bei elekezi na unapata wapi na wapi kwenye maduka yote ya VunjaBei Tanzania nzima. Mimi ni Hussein Mchomvu, Diego picha anakupa Albert Mringo. Nguvu kubwa tunapewa na VunjaBei, usiwasahau. Hawa ni wauzaji wa nguo na vitu vingi, viatu, watatueleza Ludwin hapa vingi ambavyo natamani kufahamu. Sheikh, sogea hapa tuzungumze bana. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mimi napenda kuanza na salamu hiyo.
Sawa bwana, nashukuru nimeipokea.
Sawa. Vipi lakini mihangaiko, maendeleo? After kitambo tujaonana Sheikh.
Maendeleo of course, mambo yamekuwa ni mengi sana, majukumu ya kampuni, ya kijamii, familia,
Ruti Zanzibar, ruti Dar.
route Zanzibar, route Dar, route Kigoma, route Dar tena HQ. Yes.
Kigoma mbali Sheikh.
Kigoma mbali, ila route lazima zifanyike. Na tayari VunjaBei kule kuna makazi yake. Kwa hiyo kwetu ni karibu zaidi.
Jezi zimefika kule?
Jezi zimeshafika hivi ninavyoongea, jezi zipo Kigoma kwenye duka la Kigoma pale nyuma ya TRA karibu kabisa na stesheni, jezi zipo pale.
Bana, hiyo ni taarifa mpya na taarifa nzuri nanipa. Mwanamichezo popote ulipo, Kigoma ni moja ya mikoa ambayo iko mbali sana na kila mkoa wa Tanzania. Kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma sio safari ndogo.
Sio safari ndogo.
Lakini Kigoma pia kuna mwitikio mkubwa sana wa wanamichezo.
Sure.
Rasmi jezi za Young Africans mpya hizi zinapatikana Kigoma. Ametueleza hapa Ludwin maeneo ambayo jezi hizo zipo. Hii ndio VunjaBei. Tuendelee.
Yes.
Ukitoa Kigoma kwa hapa Dar es Salaam tutapata wapi?
Kwa hapa Dar es Salaam tunapata hapa Sinza madukani, tutapata Kinondoni Studio duka la VunjaBei, na pia Sinza Makaburini duka la VunjaBei Toto. Zote zinapatikana. Yeah.
Nimezungumza na baadhi ya mashabiki mapema, tumefika hapa asubuhi, tulikuwa wote Ludwin. Mwitikio wao umekuwa mkubwa na utueleze wewe binafsi umeonaje kwa mlengo wa biashara, mwitikio umekuwaje wa mashabiki wa Young Africans kwenye kununua hizi jezi?
Mwitikio ni mzuri sana, mwitikio nimeupenda, wametupokea na uzuri wanafahamu kwamba VunjaBei ina cover Tanzania nzima kwenye kila mikoa mikubwa ya Tanzania, basi VunjaBei ina duka lake kubwa hapo. Kwa hiyo wacho appreciate ni kwamba jezi itapatikana kwa wakati na zitafikia pale walipo, hawana tena shida ya kupiga simu kumtuma Juma, kumtuma Jose akachukue mzigo alafu awatumie. Hawana shida tena ya kununua kwa walanguzi. Kama jezi inauzwa 40,000, mtu akinunua tena pembeni atanunua zaidi ya 40,000. Haina hiyo haja tena. Yeah.
Kuna huduma paka ya kufanyiwa delivery.
For real. Tunaendelea na hiyo huduma kama tunavyofanya kwenye bidhaa zetu nyingine, jeans, t-shirt, nini. Unapiga simu, unachagua size, unachagua rangi, unalipia, watu wanakufanyia delivery.
Sawa. Kwa jezi zote hizi tatu, siku bado haijaisha, zimeanza kuuzwa leo, siku ni ndefu na kukusanya mapato ama kusema ipi imeenda sana sokoni, bado tunasubiri siku isha, at least hata wiki naweza mkakaa chini mkafanya mahesabu, lakini kwa haraka haraka unaweza ukanijuza. Wengi kwa njia ya mdomo wanasifia hii nyeusi. Kwenu nyie kwenye upande wa mauzo mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, ipi imeenda?
Obvious, nyeusi. Nyeusi ndo jezi ambayo imeenda sana. Tokea usiku wa jana tumeanza kuuza jezi mpaka asubuhi ya leo na mpaka hivi sasa tunavyoendelea.
Imeanza kuuza usiku wa jana.
Usiku wa jana, nikusahishe ile point uliyosema tumeanza kuuza leo, usiku wa jana ndo tumeanza kuuza jezi kwenye duka la VunjaBei, Dar es Salaam Sinza madukani na Kinondoni Studio. Usiku wa jana tumeanza kuwahudumia wana Yanga na wapenda mpira. Wamepata hiyo jezi, yani jezi nyeusi au tu dark blue. Wengi wanaita nyeusi lakini dark blue ndo jezi pendwa sana up to this time. Yeah.
Usiku wa jana baada kutangazwa rasmi, mzigo hapo ulikuwepo.
Mzigo ulikuwepo.
Oh. Bana, hiyo nayo kubwa hiyo.
Mzigo ulikuwepo. Walivyotangaza milango ikaanza kuwa wazi na tukaposti kabisa 24 hours.
Sawa.
Yes.
Tumalize kwa haraka haraka sana. Mmewaheshimisha wananchi mapema, mashabiki wanafahamu hapa VunjaBei jezi hizi zinapatikana. Kwa haraka haraka sana Ludwin, Tutegemee huduma hii ya jezi kuendelea kuwa hapa mpaka msimu utakapotamatika. Yale masuala ya jezi imekauka, jezi hazipo tunaagiza yatakuwepo.
Hata kuwepo kutokana na uzalishaji. Producer wakiwa wanazalisha kwa kutosha, basi VunjaBei zote zitakuwa na mizigo ya kutosha.
Hapa nazungumza kuhusu mzigo wenu nyinyi ambao mmeshauweka ndani.
Mzigo wetu sisi yani heavy heavy mzee wangu, yeah. Mzigo upo wa kutosha.
Nakubali.
Kwa hiyo hiyo mambo sijui size sijui nini nini, tumezingatia sana hivyo vitu kuhakikisha kwamba watu wanapata size zote kwa ku request kule ambazo zinatoka. Jamani, size fulani fulani kama itawapendeza basi tunaomba mtuwekee kwa wingi, kwa sababu we both know wateja wetu jinsi ambavyo wanakuwa wana purchase mizigo, size gani zinakuwa zinatembea sana. Yeah.
Bana Ludi, nikushukuru sana kwa wakati wako. Ongea, tuendelee kufanya kazi sasa. Tuwahudumie wananchi.
Yes, tunahudumia wananchi afu na mengi yanakuja. Yani hii ni ya kwanza tu, afu kuna surprise nyingine zinakuja. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kuendelea kuclick kwenye ile VunjaBei page. Yes.
Umesikia? Mwanamichezo popote ulipo, hapa ni VunjaBei Sinza madukani. Umemsikia Ludwin Paul akueleza namna ambavyo mwitikio wa jezi hizo ulivyo, na nimeshika hapa moja ya jezi ambazo zimetambulishwa rasmi kuelekea msimu unaofuata, na hii ni jezi nyeusi, lakini kwa maelekezo ya Ludwin hii ni dark blue. Kama ni mjuzi mzuri wa kuangalia rangi utanisahihisha kwa kupitia kwenye comment hapo. Nafahamu wanaume wana tatizo la color blindness, kama unafahamu, wengi wetu tuna tatizo hilo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama picha nakupa Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na support ya kutosha na VunjaBei. Hawa ni wauzaji wa vifaa vya michezo, nguo, viatu, kila kitu unapata VunjaBei. Hakuna kitu unakosa, kofia, t-shirt, kila aina ya vazi ambalo wewe unataka basi unapata hapa VunjaBei. Nilipo ni Sinza madukani, kuna Kinondoni studio na kwingine kote ambapo unafahamu, hata Kigoma pia, Zanzibar, kote huko yapo, Tanga na mikoa mingine yote Tanzania. Kwa heri na wakati mwingine tena mwanamichezo, nikutakie muda mwema. Asante.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.